Mtazamaji, karibu katika chaneli yako ya J Media. Kutokea hapa nitakujuza mengi na habari zilizotufikia kutokea kule nchini Israel, kile ambacho kinaendelea. Nikukumbushe kabisa, unapotazama chaneli hii usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Utakuwa nami, naitwa Junior kutokea hapa J Media, mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kutokea kule nchini Israel, mateka waliokuwa wameshikiliwa wameachiwa baada ya Israel na Hamas kuanza mazungumzo ya makubaliano ya amani, ambapo vikosi vya Msalaba Mwekundu Red Cross vimekuwa vikianza kutoa msaada wa kuwasaidia mateka hao ambao wako huru kwa sasa baada ya Israel na kikundi hiki cha Kiislamu chenye msimamo mkali cha Hamas kutokea kule nchini Palestina kuanza mazungumzo yao ya suluhu ya amani. Hata hivyo, makundi 24 ya mateka yameendelea kuachiliwa huru baada ya kuanza kwa suluhu baina ya Israel na Hamas, na hii ni baada ya wiki ya kwanza ya mapigano hayo ambapo makundi hayo 24 ya mateka ni pamoja na mateka 13 wakiwa ni wa Israel, mateka 10 wakiwa ni wa Thailand na tekwa mmoja akiwa ni Filipino, ambapo mamlaka za ulinzi za Israel, the Israel Defense Force, imesema mateka hao wapo salama na waendelea kupatiwa huduma za matibabu. Hata hivyo, kikundi hiki chenye msimamo mkali cha Kiislamu kutokea Palestina kimeonyesha video ya mateka 24 ambao walipokea huduma za msaada ya kibinadamu huko Gaza Ijumaa. Mara baada ya mateka hao kuwa huru na kupatiwa msaada, wamepelekwa katika hospitali za jirani kupitia helikopta katika mji wa Tel Aviv kwa huduma zaidi na matibabu. Aidha, madaktari wa hospitali hizo ambao mateka hao wamepokelewa, madaktari wamesema kwamba wagonjwa wapo salama na waendelea kupatiwa matibabu, ambayo ripoti hii imetolewa na kituo cha afya kutokea kule Wolfson. Mtazamaji, nikushukuru sana na majina yangu naitwa Junior kutoka hapa J Media. Nikushukuru sana kwa muda wako ulikuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikushukuru sana kwa muda wako ambao umeendelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kukumbushe kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri zaidi na bora kutokea hapa katika chaneli yako. Asante.